Nafahamu hali ya kiuchumi kutokana na changamoto ya ugonjwa wa korona, baadhi ya biashara haziendi vizuri, lakini wako watu wamepanga kuanzia kwenye nyumba wanaishi wakiwa ni wapangaji ya chumba kimoja, vyumba viwili. Wako watu wamepanga kwenye maofisi, wako watu wamepanga kwenye apartment. Nimejaribu kuanza kuongea na baadhi ya wamiliki wa majengo, wamekubali, na naomba kutoa rai hii kwa wenye nyumba, kwa wenye majengo, yawe ni maofisi, yawe ni maapartment, yawe ni majumba ya kawaida au ni vyumba vya vibanda. Kwa kipindi hiki cha miezi mitatu, ninawaomba mpunguze kodi kwa 50% kuwawezesha wananchi waweze kumudu hali ya kawaida. Wananchi hawa biashara zao zina changamoto. Biashara ya nyumba ni matokeo ya biashara inayopatikana kutokana na mtu kufanya kazi yake. Kama anaenda ana changamoto kwa ofisini, biashara haina wateja, unakuja kumuua kwenye kodi yako kudai pale pale. Ninawaombeni wenye nyumba wote, wenye majengo wote, mkubali. Tayari mpaka ninavyoongea kuna watu wenye majengo na majumba wasiopungua 50 wamekubali kushusha gharama kufanya nusu, ili kumwezesha huyu mpangaji naye apate na kaakiba ka kununua chakula cha kutunza ndani kwenye kipindi hiki tunachowaambia wananchi wakae ndani. Kwa hilo nalo nimeomba niliseme, sina maana ya kwamba natangaza bei mpya ya upangaji, la hasha, lakini ninaomba kama ombi, jukumu langu mimi ni kumsemea pia mwananchi wa kawaida wa hali ya chini ambaye yeye hana uwezo wa kujisemea. We madamu nyumba yako ipo, jengo kama hili lipo, haliondoki, mimi naendelea kuishi hapa hapa. Kipindi hiki ambacho nahangaika kutafuta hata hela ya mkate wa siku moja, basi nisaidie kwa kulipa gharama nusu, ili na mimi niweze kuendeleza maisha yangu kama ambavyo wanaendeleza wengine.